Watu wachache sana ambao waga wanaweza wakaingia kwenye maombi wakamwambia Mungu, ninakushukuru kwa neema yako, asante kwa sababu unanipenda. Ninajua yako mambo mengi sana ambayo nimeweka kwenye malengo yangu, lakini yapo mengi ambayo kuna wanadamu wananikusudia, inawezekana ni mabaya siyajui, au inawezekana mazuri siyajui. Kuna wanadamu au kuna roho zinanikusudia. Inawezekana shetani naye kuna mipango yake ameiweka na sitarajii lini kitatokea. Inawezekana kuna ugonjwa unataka unipate miaka 5 ijayo. Mungu, ninaomba unisaidie. Inawezekana shetani amepanga shambulio la moyo wangu au ugonjwa wa presha miaka 20 ijayo. Inawezekana hao watoto wangu Mungu unanisaidia, wanakuwa wanaendelea vizuri, baada ya miaka 20 kuna vifo vya ghafla vimepangwa kwa ajili yao. Ni watu wachache sana waga wanaingia kwenye maombi ya namna hiyo.
Matendo ya Mungu yapita fahamu. Oh, ni nani?
Jina lako wewe ni niko ambaye niko, wewe ni mfalme wa falme. Uhai wetu na pumzi yetu iko mikononi mwako. Tunaliazimisha jina lako. Asante kwa ajili ya zawadi, asante kwa ajili ya neema ya uhai na uzima, asante kwa ajili ya pumzi iliyo njema. Tunalibariki jina lako Elishadai. Wewe peke yako ni Mungu wetu, zaidi yako hakuna mwingine. Uliyekuwako, uliyeko na utakayekuwako. Hosiana, Hosiana. Mbinguni wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Maserafi na makerubi na wazee 24 wote wanaanguka mbele zako, wanazidondosha taji zao wakisema, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana. Haleluya. Mataifa yote watakusanyika mbele Mataifa yote yatakusanyika wapi? Mbele zake Bwana Mwokozi. Wenye mwili wote tutakusanyika wapi? Waliookoka watakusanyika wapi? Mbele zake Bwana Mwokozi. Waliovumilia oh, watakusanyika wapi? Oh, waloshinda dhiki watakusanyika wapi? Mimi na wewe tutakusanyika wapi? Mbele zake Bwana Mwokozi. Oh, masikini na matajiri wote watakusanyika wapi? Tutamwabudu yeah. Bwana. Oh, haleluya Bwana. Tutamwabudu yeah. Oh, Bwana. Bwana. Weka mikono yako juu namna hii. Siku ile mbele ya kiti cha enzi, kila mmoja, wanawake kwa wanaume, natamani uwe mmojawapo. Hebu tamani moyoni mwako, mume wako awepo, mke wako awepo, watoto wako wawepo, jirani yako awepo, Sema, moyo wangu umefurika kwa neno jema. Mimi nitasema aliyonifanyizia Bwana. Ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi stadi. Moyo wangu umefunika kwa neno jema. Bwana amestahili, ametukuka. Yeye ni Bwana, yeye ni mfalme, mlinzi wa ndoa yako, anayewezesha maisha yako, yeye atakayeinua watoto wako, yeye anayekupenda na kukulinda siku zote, yeye peke yake na ni yeye pekee dunia nzima. Moyo wako umwazimishe yeye pekee. Oh Bwana umeinuliwa, oh Yesu umetukuka. Kufa kwako msalabani si bure. Maisha yetu yako mikononi mwako, mioyo yetu inabubujika kwa sababu ulitupenda. Ulitupenda tungali wenye dhambi, ulitupenda tungali wenye dhambi. Haleluya, umetukuka Bwana. Unaweza ukaketi taratibu kwenye uwepo wa Mungu. Kama unajisikia kuendelea kumwadhimisha Bwana, we muadhimishe Bwana tu moyoni mwako. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru Mungu tena kwa kutupa nafasi tena siku ya leo. Kuna neema kubwa imetufunika, na mimi namshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwema kwetu. Tuko tayari kwa ajili ya siku ya leo wapendwa, eh? Basi tusogee mbele kwanza kuendelea kujifunza. Wangapi ambao leo ni siku yao ya kwanza? Ni mara ya kwanza. Unafika mara ya kwanza kabisa. Aha, sawa, kuna watu kadhaa. Lakini ngoja sasa nitawasaidia kwa namna ambayo Roho Mtakatifu atatupa maarifa namna ya kufanya. Semina hii tumeianza siku ya Jumapili, na kichwa cha somo ambacho Mungu alikuwa ametupa ni jiandae vizuri ikiwa utakutana na usiyoyatarajia, mazuri na mabaya. Kwa hiyo leo ni siku yetu ya 7. Si rahisi kurudi huko nyuma kote, lakini tu kabla sijaenda kwenye kipengele cha leo niweke utangulizi mdogo sana kwa wale ambao leo ndo wanafika mara ya kwanza. Tulisema kwenye maisha yetu unaweza kukutana na vitu ambavyo hatujawahi kuvitarajia kabisa kabisa kwenye maisha yetu, na vingine vinaweza vikawa vizuri, vingine vinaweza vikawa vibaya. Kulingana na kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 12, maandiko yanasema taraja la moyo likikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Kwa hiyo kama mtu anatarajia jambo fulani alafu akachelewa kulipata, maandiko yanatuambia moyo wake unaugua. Sasa tukajiuliza swali tangu waliokuwepo siku ya kwanza, kama taraja analotarajia mwanadamu limechelewa kuja, moyo unauma. Je, mwanadamu huyo huyo akikutana na kitu ambacho hajakitarajia na kizuri, moyo wake unakuwaje? Kwa tukawa tumejifunza mengine ni mazuri, mengine ni mabaya, tunakutana nayo kwenye maisha. Kwa sababu hakuna mtu anayeweka malengo ya mwaka kwamba mwaka huu nifiwe au biashara ianguke au labda ndoa isumbue, lakini tunakutana nayo hayo mambo. Tukasema ili tuweze kufanikiwa kuna namna ya kujiandaa vizuri ili tutakapokutana na tusiyotarajia basi tuwe tumesimama imara vizuri na asituumize, haijalishi ni mazuri au ni mabaya. Na tumeangalia mambo kadhaa, tumeshaangalia mambo kama manne. Jambo la kwanza tuliangalia maombi ya akiba yatakayokusaidia, na tukaangalia maombi ya akiba tukayagawanya. Maombi ya akiba unapopata kibali, maombi ya akiba kwa mfumo wa maisha baada ya kupandishwa cheo au kuinuliwa. Tukatoka hapo tukaangalia namna ya kuchambua jambo vizuri na kuliangalia kwa makini sana. Tukachunguza mambo kadhaa wa kadhaa humo ndani, na tukaangalia jambo la tatu na la nne pia. Leo nataka twende kwenye jambo la tano. Jambo la tano la kufanya ili utakapokutana na usiyotarajia usipate shida. Jambo la tano linasema jifunze kuitunza nguvu ya Mungu inayosubiri wakati wake Kutenda kazi. Jifunze kuitunza nguvu ya Mungu inayosubiri wakati wake kutenda kazi. Hili ni moja ya jambo la msingi sana la kujiandaa vizuri, ni kujifunza kuitunza nguvu ya Mungu inayosubiri wakati wake kutenda kazi. Kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3 mstari wa kwanza ni mstari ambao tumeuzoea. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza, maandiko matakatifu yanasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Ukiangalia mstari unaweza kugundua kwamba maana yake katika maisha yetu ya kawaida, kila jambo ambalo linatakiwa litokee lina muda na majira yake ya kutokea. Ni kazi sana akizaliwa mtoto mdogo leo wa kiume, alafu kidevu chote kimejaa ndevu, ni shida kweli kweli, na unaweza ukakimbia hapo hospitali. Lakini kadri inavyozidi kukua, ndevu zikaanza kutoka, upate shida, kwa sababu unajua huu ni wakati wake na majira yake. Kwa hiyo ile ndevu kuwepo ndani tuichukulie ni kama nguvu ya Mungu. Ile wakati wa kutoka ukifika, ndo maana yake wakati wake umefikia, na ile ilitunzwa ndani ilisubiria majira na wakati wake. Isaya sura 45 mstari wa 11. Isaya 45 mstari wa 11, maandiko yanasema, Isaya 45:11, Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi, niulize habari ya mambo yatakayokuja, mambo ya wana wangu, na habari ya kazi ya mikono yangu, haya niagizeni. Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi, niulize habari ya mambo yatakayokuja, mambo ya wana wangu, na habari ya kazi ya mikono yangu, haya niagizeni. Maana yake Mungu anatupa maarifa kwamba tuna uwezo wa kumuuliza habari ya mambo yatakayokuja. Sasa ukipata nafasi ya kumuuliza Mungu habari ya mambo yatakayokuja, watu wengi wanachanganya kati ya kumuuliza Mungu habari ya mambo yatakayokuja na Mungu kutenda hayo mambo yatakayokuja. Watu wanachanganya kati ya kumuuliza Mungu habari ya mambo yatakayokuja, lakini pia na Mungu kutenda mambo yatakayokuja. Watu wengi sana wakishafunuliwa habari ya mambo yatakayokuja, huwa wanatamani yatendeke hayo mambo wakati huo huo. Na hii ndio inakujaga tofauti ya watu wengi sana. Kuna watu ukishawaambia au wakishasema wanataka jambo, huwaga wanataka sasa. Na watu wengi sana wakiendaga mbele za Mungu ni hivyo, wanataka sasa, kama sio sasa ni sasa hivi. Kuna ndugu mmoja alienda kwa mchungaji kumwombea, kuomba apewe roho ya uvumilivu. Akamwambia mchungaji, naomba uniombee nguvu ya uvumilivu. Mchungaji akamuuliza, nikuombee lini? Akasema sasa hivi. Akasema tayari mpaka sasa una uvumilivu. Kwa sababu ni mara chache sana watu ambao wanaweza wakajua ya kwamba Mungu atatenda hiki baadaye au atatenda kile au atatenda kile, alafu ndani yao waweze kusubiri lile jambo au waweze kuusubiri ule wakati. Ni kazi sana. Ni sawa na mwanafunzi aliyenunuliwa uniformu mpya, anatamani mpaka kukuche saa yoyote ile, ili mradi kesho aende shule. Na utakuta siku hiyo ana wainamba hata kama alikuwa mchelewaji. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ukichukua kitabu cha Isaya 45:11 ya kumuuliza Mungu habari ya mambo yatakayokuja, ni lazima uichukue na kitabu cha Mhubiri 3:1 ya kwamba haijalishi atakwambia mambo yatakayokuja, kumbuka kwamba yatakuja kwa wakati wake na majira yake. Sasa ngoja nikupeleke eneo moja litakusaidia vizuri.
Mathayo sura ya 7 mstari wa 8. Mathayo sura ya 7 mstari wa 8. Nikuonyeshe kitu hapa. Biblia inasema, kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Sasa ichukue ile Isaya 45:11 uijumlishe na Mhubiri 3:1 uiunganishe na Mathayo 7:8, utakutana na maneno haya kwamba unaweza kuomba habari ya mambo yajayo na kisha unapewa au unaona au unafunguliwa, lakini kwa wakati na majira yake. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikurudie tena. Ukichukua ile Isaya 45:11 ukaiweka na hii Mathayo 7 mstari wa 8 ukaiunganisha mwishoni kule na Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1, utakutana na mambo ya ajabu sana. Ngoja nisome hii mistari, utafikiri inatoka kwenye kitabu kimoja. Angalia, itakuwa hivi. Naichukua ile Isaya 45:11 naijumlisha na Mathayo 7:8, alafu naenda kuiunganisha na Mhubiri 3:1. Angalia kitakachotokea. Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi, niulize habari za mambo yatakayokuja, mambo ya wana wangu na habari ya kazi ya mikono yangu. Haya niagizeni, kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Kwa kuwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Umeanza kunielewa mtu wa Mungu? Ukiunganisha hii mistari utakuja kugundua kile kitendo cha Mungu kukufunulia mambo yajayo na kukuambia kwamba atakupa, ni lazima ujue kinaenda kwa wakati na majira. Sasa kwa wale waliookoka watanielewa sawa sawa. Wakati unaokoka kuna mambo lazima ulikutana nayo. Ngoja nikutengenezee hadithi nzuri sana, hii itakusaidia. Jambo la kwanza, wakati unaokoka ukienda kwenye semina ya kukulia wokovu unafundishwa hivi: chochote utakachoomba mbele za Mungu utapewa. Kwa hiyo unaondoka kwenye semina, kwa kweli nimeokoka, chochote nitakachoomba nitapewa. Unaingia kwenye maombi, unaomba, mengine unapewa, mengine haupewi. Unarudi kwa aliyekufundisha semina, samahani bwana, kuna mambo nimeenda nimeomba, mengine nimepewa, mengine sijapewa. Anakupa kitu cha ajabu ambacho mara ya kwanza hakukupa. Anakwambia Yakobo inasema hivi, sura ile ya 5 mstari wa 16, Eliya alikuwa ni mwanadamu kama sisi, akaomba kwa bidii. Kwa hiyo anakuongezea kitu kipya kinaitwa nini? Bidii. Kwa unaondoka, aha, natakiwa kuomba alafu nitapewa, lakini kwa bidii. Unaenda unaomba, unaomba kwa bidii, mengine unapewa, mengine haupewi. Unarudi tena, aisee, nimeenda nimeomba kwa bidii kweli na juhudi, mengine nimepewa, mengine sijapewa. Anakubandikiza mstari wa mwisho, msumari wa ajabu. Anakwambia neno la Mungu linasema ombeni siku zote bila kukata tamaa. Maana yake anakwambia usirudi hapo, ukirudi umekata tamaa. Jina la Bwana libarikiwe. Nini ambacho Mungu anataka tufundishe kwenye hayo maeneo ni kwamba kuna vitu vinaenda hatua kwa hatua na awamu kwa awamu. Maanake kuna kitu unakijua hiki, anataka kukulia wokovu na kukua kwenye imani. Ni lazima moja ya kitu ambacho Mungu atakuwekea ndani yako ni nguvu ya uvumilivu na kutunza vitu ndani. Yaani mtu akishaona kitu tayari hawezi kukizuia ndani, au akishajua kwamba hiki ni halali yake hawezi kukizuia ndani. Lazima aoneshe nia namna yoyote ile. Umewahi kumkuta kijana ambaye Mungu anamfunulia msichana fulani atakuwa mkeo, uone kama anaweza kutulia? Ni wachache kweli kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu ndani yake lazima ujifunze kuwa na nguvu ya Mungu ya kusubiri wakati wa kutenda kazi yake. Usilazimishe, kwa sababu imetunzwa kwa wakati na majira maalum. Kila mmoja ana nguvu ya Mungu ndani yake, na nyingine hazijafanyiwa kazi, na nyingine hazijaachiliwa bado. Labda ngoja niingie ndani kidogo nikusaidie. Wale waliosoma darasani wanajua, ukiingia darasa la kwanza unaambiwa 1 toa 2 haiwezekani, ila 2 toa 1 inawezekana. Kwa wanakuambia 2 toa 1 ni sawa sawa na 1, 1 toa 2 haiwezekani. Wanakuambia unakopa. Ukifika la tano wanakubadilishia, wanakuambia 1 toa 2 ni sawa sawa na hasi 1. Umenielewa mtu wa Mungu? La kwanza walikwambia 1 toa 2 haiwezekani. La tano wamekwambia 1 toa 2 ni sawa sawa na hasi 1. Kwa sababu kuna maarifa mengine ambayo huwezi kuyajua siku ya leo.
Kuna vitu vingine ambavyo huwezi kuambiwa siku ya leo. Kuna nguvu nyingine ambazo haziwezi kutenda kazi siku ya leo. Unawezekana ndani yako una huduma nzuri kabisa, una nguvu ya Mungu ya kutosha, ila kuna baadhi ya miujiza na baadhi ya vitu Mungu amevifunga kwanza, maana ukivifanya utasumbua wewe mjini. Wewe unadhani ukitembea juu ya maji leo kama Petro, si utaita vyombo vyote vya habari hapa? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuna baadhi ya vitu Mungu anavifunga, vingine ni kwa sababu ya utoto. Yusufu anaota ndoto, jambo la kwanza anakimbilia kusema ni nini? Utoto. Anaishi akiwaambia ndugu zake watamsaidia, kumbe ndo anajitengenezea shimo la kuingia. Na ndio maana kuna baadhi ya vitu Mungu anavitunza, vingine ni mali yako kabisa, lakini amekuwekea. Maandiko anatuambia mrithi wakati wowote awepo mwana, huwaga anakuwa ni mtumwa wa yote, japokuwa ni bwana wa vyote, anawekwa chini ya waangalizi. Sasa ole wake afanye kosa alilofanya mwanampotevu. Alishindwa kutunza zile mali, akaona zinawashawasha ndani, akaondoka nazo. Na ndio watu wengi sana akipata upako kidogo anashindwa kuutunza vizuri, anahisi kwamba sasa naweza nikafanya hivi. Akipata hela kidogo anashindwa kuzitunza sawa sawa, siku mbili tatu amekuwa maskini, ameshindwa kutunza ile nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia kitabu kile cha Zekaria sura ile ya 4 mstari wa 6. Zekaria sura ya 4 mstari wa 6. Maandiko matakatifu ananiambia katika Zekaria sura ya 4 mstari wa 6, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo kama Biblia imetuambia katika Zekaria 4:6 ya kwamba si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Anataka tuone nini? Anataka tuone kwamba kila jambo ambalo linafanyika duniani, kila kitu kinachofanyika kwa Wakristo, kwa mtu anayemwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake, ni kwamba kinategemea nguvu ya Mungu iliyoko katika Roho wa Bwana. Na ili huwezi kulielewa mpaka utakapounganisha na Matendo sura ya 4 kwanza mstari wa 8. Biblia inatuambia katika Matendo sura ya kwanza mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa, msitoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea ahadi ya Baba. Maana yake Yesu anawaambia kuna vitu hamwezi kufanya kwa sababu hamna nguvu ya Mungu ndani yenu. Sio kwa sababu hauijui Biblia, ila kwa sababu hauna nguvu ndani yako. Kuna vitu unashindwa kuvifanya sio kwa sababu hauna uwezo wa kuvifanya, ila kwa sababu haujafikia sifa na nafasi ya kufanya. Labda ngoja niende ndani tena kidogo, watu wa Mungu. Unajua ndoa kibibilia inafundishika sana. Yaani ukichukua Biblia uanze kuifundisha ndoa, haijalishi umeoa au hujaoa, inafundishika. Ila watu hawatakusikiliza kama hujaoa. Jina la Bwana libarikiwe. Kibibilia inafundishika kabisa. Kwani ni kazi kusema aliyechokanganisha Mungu mwanadamu asitenganishe? Kwani ni kazi kusema hao wawili watakuwa mwili mmoja? Lakini watu wanakutazama, alafu mwisho wa siku wanakuuliza umeoa wewe? Jina la Bwana libarikiwe. Wanakuuliza hayo yote uliyoyasema, umeoa? Kama uelewi vizuri, muulize mzee Paulo alivyokuwa anajitetea. Anasema unajua watu wote natamani mkae kama mimi, ila kwa kweli kwa sababu tu ya zina, kila mtu awe na mkewe. Alafu anaandika, anajaribu kujieleza. Mtu mmoja akasema yaani Paulo anapoelezea ndoa ni kwa sababu tu ya kuoa. Anaposema eti kabisa kumpenda mkeo kama Yesu alivyolipenda kanisa. Wewe Paulo ungekuwa na mke ungeweza? Kwa hiyo kuna vitu watu wengine wanakuambia sio kwa sababu una uwezo, ila kwa sababu nafasi ile bado hujafika. Inawezekana uko kijana hapa, una uwezo kabisa wa kufanya vitu ambavyo wengine wanavifanya. Una uwezo kabisa wa kufanya vile ambavyo wengine wanafanya, lakini muda na wakati wako, endelea kutunza kile ambacho kipo ndani kwanza. Muda ukifika utaona kinapotoka kinatoka vizuri kweli kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwa sababu tunahitajika tujue umuhimu wa kuitunza nguvu ya Mungu, hebu angalia kitabu kile cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 11. Kuna kitu kizuri nataka nikiweke. Yakobo 5:11. Maandiko yanasema hivi: angalieni twawaita heri wao waliosubiri. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu, Mmeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Ngoja nirudie tena huo mstari. Angalieni twawaita heri wao waliosubiri. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu, mmeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema na mwenye huruma. Sasa kuna maneno mawili yalinitafakarisha kidogo. Angalieni tunawaita heri wale waliosubiri. Mmeona habari ya subira ya Ayubu, alafu mwisho wa Bwana. Umesikia maneno alivyosema? Anasema hivi, twawaita heri wao waliosubiri. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu, mmeuona mwisho wa Bwana. Subira ni ya Ayubu, mwisho ni wa Bwana. Kwa hali ya kawaida tungeweza kusoma hivi, angalieni twawaita heri wale waliosubiri. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu na mkauona mwisho wake Ayubu. Lakini anasema hivi, subira ni ya Ayubu ila mwisho ni wa Bwana. Ngoja nirudie tena, mtu wa Mungu. Subira ni ya Ayubu ila mwisho ni wa Bwana. Anataka tujifunze nini? Anataka tujifunze ni kwamba Bwana ndio alikuwa ameshikilia kile kitu na muda wa kukiachilia sawa sawa. Kwa hiyo Ayubu kazi yake ilikuwa ni kuendelea kuvuta subira, huku Mungu akiwa anajua kile ambacho anataka kukitenda kwa Ayubu. Wakati umekaa unateseka, unapata shida, haimaanishi Mungu haoni shida na mateso unayopata, ila inamaanisha anaona muda wake wa kukusaidia bado haujafika. Kwa sababu muda ukifika utagundua ile subira yako uliyokuwa nayo inaonyesha mwisho wa Bwana namna ulivyo. Sasa sio watu wengi sana wanaweza wakaelewa hicho kipengele. Mungu hahitaji subira kufanya vitu vyake, kwa sababu yeye asumbuliwi na uvumilivu. Yeye ameshajiwekea kila kitu katika majira na nyakati. Maana yake ni kazi yetu sisi kuendana na muda na nyakati za Mungu. Maandiko yanatuambia yeye hawai wala hachelewi, anakuja kwa wakati wake. Lakini sisi huku duniani ndo kuna kuwahi na kuna kuchelewa. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo unaweza ukajisubiri ukaona kama vile Mungu hajatenda, lakini si kwamba Mungu hajatenda, ila muda wake wa kutenda haujafika. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kuongeza subira ili yeye umsaidie kuendelea kutunza kile ambacho amekuwekea amana. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja niende ndani, mtumishi wa Mungu, nikusaidie mambo machache. Sasa kuna mambo ambayo yanafungamana na nguvu ya Mungu inayosubiri wakati. Ndani yako lazima kuna nguvu inasubiri wakati wake, lazima. Lakini kuna mambo ambayo yanafungamana na hiyo nguvu, na ndio wengine wameshindwia hapo, wengine wamefeli hapo, kwa sababu ya haya mambo ambayo huwaga inaizunguka ile nguvu ya Mungu inayosubiri wakati wake. Jambo la kwanza, andika hivi: dhihaka au kejeli. Dhihaka au kejeli. Kuna nguvu ambayo Mungu ameiweka ndani yako kwa ajili ya kukutana na mambo usiyoyatarajia ili uweze kuyashinda. Hii nguvu mara nyingi huwaga inafuatiliwa na roho ya dhihaka na roho ya kejeli. Kuna kitu ambacho unaamini Mungu atakupa. Kwa wewe ukikaa peke yako unaamini kabisa atakupa, lakini ukienda ukizungukwa na watu, ghafla lile tumaini inaonekana kama linapotea endapo kutakuwa na dhihaka na kejeli za watu zinakuzunguka. Wakati unaposubiri muujiza wako utokee, wakati unasubiri muda wako wa kuoa au wa kuolewa, wakati unasubiri muda wako wa Mungu kukuinua kwenye biashara, lazima ujue kabisa haya mambo mawili lazima ukutane nayo. Lazima ukutane na dhihaka, lazima ukutane na kejeli, lazima ukutane na watu watakao kudhihaki na watu watakao kudharau kwa sababu ya kusubiri kwako. Lazima ukutane na watu watakao kukatia tamaa na watu ambao watakusikitikia. Lazima ukutane na watu watakao kuambia umepotea au watu watakao kuambia umeshindwa. Lazima ukutane na watu watakao kuambia hauoni unakoelekea au wakwambie kwamba umepoteza dira. Inawezekana ndani yako unaona kabisa ya kwamba siku isiyo na jina Bwana atanitembelea na Bwana ana mpango mzuri kabisa na mimi, lakini kwa sababu watu wanaokuzunguka wanadhihaka na kejeli, watu wengi sana wameshindwa kutunza ile nguvu ndani yao, wengi sana. Angalia kitabu kile cha Luka sura ya 23 mstari wa 35. Luka 23:35. Luka 23:35. Maandiko matakatifu yanasema, watu wakasimama wakitazama, wale wakuu nao walikuwa wakimfanyia mzaha wakisema, aliokoa wengine na ajiokoe mwenyewe kama ndiye Kristo na Mungu mteule wake.
Ngoja nirudie tena. Watu wakasimama wakitazama, wale wakuu nao walikuwa wakimfanyia mzaha wakisema, aliokoa wengine na ajiokoe mwenyewe, kama ndiye Kristo wa Mungu mteule wake. Sasa katika mstari huo unaweza ukaelewa, pata picha, wewe ni Yesu uko msalabani, alafu watu wanakwambia si uliokoa wengine, ujiokoe na wewe tuone kama ndiwe Kristo wa Mungu na mteule wake. Ngoja nikuingize ndani kidogo tena. Angalia Mathayo 27:39-42 ili unielewe vizuri. Mathayo 27:39-42, maandiko yanasema, nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana wakitikisa tikisa vichwa vyao wakisema, ewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, jiokoe nafsi yako, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, shuka msalabani. Kadhalika wale wakuu wa makuhani wakamdhihaki pamoja na waandishi na wazee wakisema, aliokoa wengine, hawezi kujiokoa mwenyewe. Yeye ni mfalme wa Israeli, na ashuke sasa msalabani, nasi tutamwamini. Hii sentensi ni nzito kidogo. Aliweza kuwaokoa wengine, anashindwa kujiokoa mwenyewe, na ashuke msalabani, nasi tutamwamini. Na sisi wakuu wa makuhani tutamwamini akishuka msalabani. Sasa tunajua Yesu mwenyewe alisema kwamba nitakufa na siku ya tatu nitafufuka kutoka kwa wafu. Ameahidi kabisa na ameongea mbele ya wanafunzi wake ya kwamba mimi nitafufuka tu bila shida. Sasa waza wewe ndiyo Yesu, uko Ijumaa msalabani, unasubiri siku ya pili ya tatu ambayo ni Jumapili uweze kushuka msalabani au uweze kufufuliwa. Halafu watu wanakuja kukwambia wewe unachotaka ni kuaminiwa kama ndiwe Kristo, shuka hapo msalabani na sisi tutakuamini. Unajua kabisa uwezo wa kushuka unao, nia ya kushuka unayo, na sababu ya kushuka unayo, alafu watu wanakwambia maneno hayo. Ni watu wangapi ambao ni Wakristo leo wangevumilia kubaki msalabani? Jina la Bwana libarikiwe. Watu wameshakwambia muda umefika, haujaolewa wala haujaoa. Unafikiri mimi siwezi kupata mwanaume? Au mnadhani mimi sio mzuri? Ngoja niwaletee sasa mwanaume. Unaenda huko mtaani unasakanya yoyote, unaleta nyumbani, kwa sababu tu kuna watu wamekudhihaki na wamekukejeli. Na wako watu wengi sana wanaingia kwenye ndoa kwa sababu wamedhihakiwa na wamekejeliwa. Kwa hiyo wanaamua tu kufanya vyovyote wanavyoweza kufanya. Anaweza akafanya chochote kwa kuamua tu, kwa sababu tu ameonekana watu wengine wamemwambia wewe huwezi kufanya hivi, wewe huwezi kufanya hivi. Si unajua wakati tukiwa watoto watu wanaenda wanaweka wawili, alafu wanachora mstari katikati, wanasema nilipie ng'ombe wangu sasa. Anakuwekea huyu anaputa mchanga na huyu anaputa, alafu mwenzake anampiga, wengine wanaanza kusema ah, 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 ile ah, ah. Ndio watu wengi waga inawafanya wapigane. Ni watu wachache sana wanaweza kuvumilia, watu wakasema ah, huyo huyo. Watu wengi sana unasikia ngoja nivue shati nimuonyeshe. Na sasa kibaya zaidi unapoonyeshwa wewe, kwa sababu ndani yako kuna uvumilivu. Na mimi nijaribu kutafakari mistari, maandiko yanasema watu walipita walitikisa tikisa vichwa vyao, maana yake walikuwa wanamsikitikia. Alafu Yesu ndio yuko pale msalabani, anajua ana uwezo wa kushuka kabisa. Watu wanatikisa tikisa vichwa vyao namna hii, hadi wale wahalifu wanamwambia, sasa kama wewe ndio Yesu, si ushuke basi, alafu na sisi utushushe hapa, mambo gani haya? Petro anamwangalia anasema, yani Yesu yule mtenda miujiza hawezi akafanya jambo lolote hapa haraka haraka, maarifa fulani hivi, alafu hili jambo liishie njiani. Ni watu wengi sana ambao wanashindwa kuvumilia wanapokutana na mambo ambayo ya kusubiria wakati wake. Ni watu wengi sana wanashindwa kuvumilia ambapo Mungu amewaambia kazi utapata, usijali. Wengi sana wanashindwa kuvumilia, ikitokea mpenyo wa kutoa rushwa apate kazi, anafanya hayo maarifa, anaenda. Ni watu wengi sana. Mungu ameweka mtoto kwenye kiuno cha Ibrahimu, mtoto anasubiri miaka 100 ndo aweze kutoka. Ameweka mtoto kwenye tumbo la Sara, anasubiri miaka 90 mtoto hawezi kutoka. Wamekaa wamesubiri miaka mingi, wakaona hali imekuwa mbaya namna hii, wakaenda kutafuta Kaishmaeli pembeni wakakaweka. Ni watu wengi sana ambao wameshindwa kuitunza hiyo nguvu ndani yao, wakatafuta Ishmaeli wanao pembeni, wanawaangalia huku wanajifanya kama vile wanasubiri subiri Isaka, lakini kikweli wanatafuta Ishmaeli wa kuwafariji. Sasa Ikifika kwenye mazingira kama hayo inakuwa ni ngumu sana. Nilipokuwa nasoma Biblia, mimi mwenyewe nilijiuliza kama ningekuwa Yesu ningefanyaje siku hiyo? Sio kitu rahisi kabisa kuacha kuzini na huyo binti kwa sababu mko kwenye mahusiano na ndugu na familia inajua, unasema unasubiri ndoa. Sio kitu rahisi. Ni lazima ndani yako kuwe na nguvu nyingine ambayo imekuja, imeingia, imekushikilia, una uwezo wa kusubiri wakati wake ufike. Sio kitu rahisi. Fuatilia wasichana wengi na wavulana wengi. Wengi waga wanafanya uasherati baada ya kutoa mahari na kuweka pete ya uchumba, kwa sababu wanajihesabia haki, wanashindwa kusubiri. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwenye mazingira kama hayo nikajaribu kutafakari, Yesu, kwa nini hukushuka? Of course, mwoga napataga majibu yale. Si unajua kuna yale majibu yangu nilikwambiaga yale ya kuchekesha eh? Moja wapo kwenye swali nilipata. Roho Mtakatifu akaanza kunifunulia akasema, kwanza vazi la Yesu alikuwa amelipigia kura. Kwa hiyo akishuka msalabani alikuwa hana nguo ya kuvaa. Unanielewa mtu wa Mungu? Vazi la Yesu alikuwa amelipigia kura. Kwa hiyo akishuka msalabani alikuwa hana nguo ya kuvaa. Lakini jambo la pili ambalo ni la ajabu kidogo, Yesu amekuja duniani ili kutafuta na kuokoa kilichopotea. Alafu maandiko yanatuambia wale wakuu wa makuhani walikuwa wamesimama pale namna hii, wanaangalia, wanamwambia shuka Yesu, shuka. Alafu Yesu inawezekana anawaangalia, anasema kwanza nyinyi hamjaendaga mafunzo ya uaskari. Nikishuka mkizimia mtasema kwa sababu nyinyi sio askari. Nataka mniweke kaburini, alafu wale wa kunitunza wale wa askari wakizimia ndio mtajiuliza ningeshuka leo nyinyi mngefanya nini? Jambo la tatu, Yesu hakushuka kwa sababu angefanya kazi ambayo angewanyang'anya malaika kazi. Hebu sema angewanyang'anya malaika kazi. Kuna malaika wawili walihitajika kuja kufanya kazi ya kulivingirisha jiwe na kulikalia. Sasa Yesu akishuka msalabani kabla hajaenda kaburini, wale jamaa kibarua kimeota nyasi. Nisikilize vizuri, kuna vitu vingine Mungu hajavifanya kwa sababu muda haujafika. Naomba unisikilize kijana uliyeko hapa. Inawezekana kuna vitu unalalamikia serikali, aidha ya hapa Nzega haijafanya au ya Tanzania haijafanya. Mengine Mungu anawasababisha wasifanye ili wewe uje kugombea kwa kupitia hiyo kero. Unalelewa mtu wa Mungu? Kwa sababu matatizo ya watu ndo kula kwako wewe. Wewe unadhani mtu anayefanya kazi hospitali, daktari, huwaga anaombagaje? Na yule anayeuza duka la madawa, na wale wanauza masanduku ya kuzikia watu, alafu ukiinua anakuambia karibu tena. Watu wanamdhihaki, lakini asante Yesu kwa sababu ninajua kuna Jumapili yako inakuja ambaye mtoto tumboni mwako atatoka na kwenye viuno vya mume wako, ambapo biashara yako itakuwa. Hebu paza sauti, sema Jumapili inakuja. Hebu sema tena Jumapili inakuja. Maandiko yanatuambia kitu cha ajabu sana. Wale malaika walipofika wakalivingirisha lile jiwe, sentensi ninayopenda kuliko zote ni wakalikalia. Maana yake matatizo yako siku ya kuja kuondoka hayataondolewa tu, lakini pia utayakalia. Magonjwa yako hayataponywa tu, lakini pia utayakalia. Shida zako hazitapoisha tu, lakini pia utazikalia. Umasikini sio kwamba utaondoka, lakini utaukalia. Sasa wewe ukishuka Ijumaa utapata wapi jiwe la kukalia? Jina la Bwana libarikiwe. Hebu sema nasubiri wakati wangu kwa Bwana. Sema nasubiri wakati wangu kwa Bwana. Nami ninajua kuna wakati wako unakuja kwa ajili ya mke mwema na mme mwema. Kuna wakati unakuja kwa ajili ya biashara yako na ndoa yako. Kuna wakati unakuja kwa ajili ya mashamba yako. Wewe tunza hiyo nguvu ndani yako leo. Utaona kuna siku utakuja kutoka, watasema huyu ndo yeye au siye. Watakuja kina Tomaso wakutaka kushika vidole vyako, maaskari waliokuwa wanakulinda, yale mapepo yaliyokuwa yametumwa kwa ajili yako yatazimia yote, alafu watajaribu kwenda kuwaonga, semeni kwamba waliiba. Hauwezi kuiba mtu alafu anatembea mtaani anaonekana namna hii. Walijaribu kusema Yesu ameibiwa, alafu Yesu ili kuwadhalilisha siku 40 akawa anatembea ili wamuone yule aliyeibiwa yuko nje. Mwambie mwenzako Jumapili yako inakuja. Mwambie tena Jumapili yako inakuja. Unaruhusu niseme jambo la mwisho? Jambo lingine linaloambatana na nguvu ya Mungu inayosubiri wakati ni jaribu la kukutoa katika mstari ulio sahihi. Wakati unasubiri wakati wa kutendeka jambo, huwaga kuna vitu vinatokea ili vikutoe katika mstari ulio sahihi. Ili vikutoe katika mstari ulio sahihi. Na unaweza kukuta mifano mingi sana ndani ya Biblia.
Unapokuwa unasubiri jambo, shetani huwa anajaribu kukutengenezea shortcut, anajaribu kukutengenezea njia ya mkato ili kwamba uweze kutafuta hiyo njia ya mkato. Na watu wengi sana wanasema a shortcut is a wrong cut, njia fupi ni njia isiyo sahihi. Kwa hiyo mara nyingi sana ukiwa unasubiri wakati ili jambo liweze kutokea, huwaga unatengenezewa mazingira, aidha hata na watu wanaokuzunguka au shetani anajaribu kukuaminisha baadhi ya vitu ili akutoe kwenye njia iliyo sahihi uweze kuendea njia nyingine. Na watu wengi sana wanaingia pia kwenye hilo jaribu. Wakati unasubiri, unajua kabisa kuna kitu kitatokea mbele yangu, najua kabisa nitafanikiwa, sijui lini, lakini najua kuna siku inakuja, kuna siku inakuja. Inawezekana sitarajii kabisa kabisa, inawezekana Mungu amekutunzia vitu fulani, na kwa sababu hujatarajia namna hiyo, unaweza kujikuta unachepuka, unaenda kwenye njia isiyo sahihi. Ukitaka kujua, nenda kwenye foleni Dar es Salaam, utaona uoga kuna mahali trafiki wanakaa, alafu wanajificha namna hii, watu wakishaona foleni wanachepuka. Sasa nisikilize vizuri, ndani ya maandiko kuna vitu viwili ambavyo na mimi nilishawahi kujifunza kutoka kwa mtumishi mmoja. Kuna kitu kinaitwa tanzi na kuna kitu kinaitwa mtego. Watu wengi wanachanganya kati ya tanzi na mtego. Shetani anachokifanya, anatengeneza mtego alafu anakuwekea tanzi. Ni hivi, ukienda kuwinda ndege, mfano huu utakusaidia vizuri. Ukienda kuwinda ndege au kutaka kunasa ndege, unaenda unaweka ulimbo mahali. Ukienda kuweka ulimbo, unaweka na pumba. Zile pumba ni tanzi. Tanzi kazi yake ni kukuvuta ili uingie kwenye mtego. Au mnaenda porini kuwinda wanyama, mnaenda mnatega mitego yenu, alafu mnaenda mnawaswaga upande fulani hivi ili waelekee upande mwingine. Wale wanyama wanahisi wanavyowakimbia nyinyi ndo wanafanikiwa, kumbe nyinyi mmetengeneza tanzi ili waingie kwenye mtego. Sasa shetani ndo anafanya hivyo hivyo. Wakati unasubiri jambo litokee, anajaribu kutengenezea hivyo vitu viwili, tanzi na mtego. Anakutengenezea mazingira wewe uweze kutoka kwenye njia sahihi ili ule mtego aliokutengenezea uweze kukunasa. Kwa sababu kwanza anaweka mtego mahali, alafu anakuja kukutoa kwenye njia sahihi ili uweze kuingia kwenye mtego wake. Sasa usipokuwa makini sana, hiyo nguvu iliyo ndani yako kuitunza na ukashindwa njiani, lazima utajikuta unaelekea katika uelekeo usio sahihi. Nimeweka mifano michache ya kutusaidia ili tuweze kuisoma vizuri. Mfano wa kwanza nimeupa jina, unasema wanafunzi wa Yesu walimkimbia Yesu baada ya yeye kukamatwa. Wanafunzi wa Yesu walimkimbia Yesu baada ya yeye kukamatwa. Sasa kwa namna ambavyo Yesu alikuwa mtenda miujiza na amefanya vitu vingi sana, amefufua wafu, amefungua waliofungwa, ametoa mapepo, ameponya magonjwa. Watu wengi sana walijua kwa sababu ya utenda miujiza wake lazima kuna kitu atafanya. Hawezi kukamatwa bwana, hawezi kuchukuliwa namna hiyo kiholelaholela, haiwezekani kabisa kabisa. Wakaona Yesu anakamatwa, wale hawakujua kukamatwa kwa Yesu ilikuwa sio tu kwa ajili yake Yesu. Shetani alikuwa ametengenezea mtego, ile kukamatwa kwa Yesu ikawa kama kitanzi ili kiwatoe waingie kwenye mtego, kwa sababu Biblia inasema usiku ule Yesu aliwaambia, shetani amewataka ninyi kuwapepeta kama ngano, ila nimekuombea wewe Petro, imani yako isitindike, utakapoongoka wasaidie ndugu zako. Petro akasema hivi, sio tu kufungwa, hata ikiwezekana niko tayari kufa pamoja nawe. Nisikize kauli hii, unaweza ukaandika kwenye daftari yako. Imani yoyote isiyojaribiwa sio imani. Imani yoyote isiyojaribiwa sio imani. Kwa sababu ni rahisi sana kusema nitakufa na wewe. Yesu hajakamatwa bado. Sio tu kufungwa, niko tayari. Wakija wale jamaa wakamshika Yesu. Mzee Petro alijitahidi kujitutumua tutumua, hata akamkata na mtu sikio. Akaona Yesu anachukua sikio analiunga. Unajua Petro maoni alisemaje? Ah, kumbe unataka mwenyewe. Kwa sababu kwa hali ya kawaida shetani sio tu alikuwa anamuinda Yesu, Alijua Yesu hata akimkamata na akiua Yesu atafufuka tu, lakini hawa wanafunzi pia ninawahitaji hawa. Alijua Yesu akishakamatwa wale lazima watakimbia. Kwa hiyo kukamatwa kwa Yesu kulikuwa kunawatengenezea mazingira ya hawa ndugu kutoka kwenye njia iliyo sahihi. Mathayo 26:56. Mathayo 26:56. Maandiko yanasema hivi: lakini haya yote yamekuwa ili maandiko ya manabii yatimizwe. Ndipo wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia. Ndipo wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia. Sasa huwezi kunielewa mpaka urudi kwenye maandiko yanaposema Yesu ni njia, kweli na uzima. Kwa hiyo wale sio walikuwa wanakimbia Yesu, walikuwa wanakimbia njia, walikuwa wanakimbia kweli, walikuwa wanakimbia uzima. Kwa shetani alichokafanya ni kuwatengenezea mazingira wasiendelee kuvumilia, ili watoke kwenye ile njia, kwenye ile kweli, kwenye ule uzima. Nisikilize vizuri, jaribu linapokuja kwako, lengo sio wewe tu uumie, lakini lengo ni kukutoa kwenye kweli na njia na uzima. Na ndio maana Yesu alikuwa makini sana, alisema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, alafu anasema akawapa uzima wa nini? Wa milele. Sio maisha ya milele, uzima wa milele. Wanafunzi sio kama waliliona hilo. Yesu alipokamatwa wakamwacha wakakimbia. Yesu amekamatwa wakamwacha wakakimbia. Ukikamatwa kwenye shida, kuna watu wengi sana watakuacha, watakimbia. Ukiwa kwenye matatizo, watu waliokuwa wanawategemea wengi watakuacha, watakimbia. Utakutana na vitu ambavyo hujawahi kuvitarajia kabisa, lakini lengo lake kubwa ni kujaribu kuipima imani yako na kutaka kukusaidia wewe utoke kwenye njia iliyo sahihi. Umekaa peke yako, umekutana na msiba, umekutana na hasara kwenye biashara, ndoa imekusumbua, au mambo mbalimbali ya kihuduma na ya kiroho. Watu wengi sana huwaga ni rahisi sana kutoka kwenye njia iliyo sahihi kabisa. Umeingia kwenye huduma ya uimbaji, umeingia kwenye huduma ya kuhubiri, umekutana na vita, watu hawajakupokea, alafu na wewe unasusa. Ile watu kukupokea au kukuacha kupokea na kukuweka mbali haimaanishi walikuwa wanakuweka mbali, ila shetani alikuwa amekutengenezea mtanzi ili uweze kuingia kwenye mtego wake. Na lazima uwe makini sana. Ngoja nikuonyeshe mtu mwingine ambaye shetani alitaka alimtengenezea mtego na tanzi akakwepa. Angalia kitabu kile cha Rutu sura ya kwanza mstari wa 16 mpaka wa 18. Shetani alitengeneza tanzi akaweka na mtego, Rutu akaviona vyote. Alipokwepa tanzi akakwepa na mtego. Rutu sura ile ya kwanza mstari wa 16 mpaka wa 18, maandiko yanatuambia, naye Rutu akasema, usinisini kuache, nirejee nifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana nitende vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe nami. Basi alipomwona kuwa amekazana nia yake kuwafuatana naye, aliacha kusema naye. Sasa huyu ni Bibi Naomi. Naomi alikuwa na watoto wake wawili wa kiume na mume wake, wote wakafia ugenini. Kwa hiyo alipoona hana tumaini la kuendelea kuishi, akaamua aondoke. Alikuwa na wakwe wawili. Kwa hiyo mmoja akakubali, anaitwa Orpa, na mwingine anaitwa Rutu. Yule mama wakati anaondoka, wale wakwe zake wakamfuata. Yule mama akasema, nisikilizeni, nimeshakuwa kikongwe, siwezi kusema nitazaa watoto ili wawaoe. Kwa hiyo naombeni mrudi kwa watu wenu. Biblia inasema wakamlilia sana, alafu Orpa akaondoka. Na Rutu akasema hivi, tafadhali usinisii nikuache, acha niambatane nawe popote uendapo, alafu watu wako watakuwa watu wangu, chochote kitakachofanyika kwako kitafanyika na kwangu, kifo tu kitatutenga. Sasa unaweza usielewe nini kimetokea hapo mpaka uende kwenye Agano Jipya. Ukienda kwenye Agano Jipya, Agano Jipya, kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 16. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 16. Maandiko yanatuambia kitabu cha ukoo wa Yesu sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza tutasoma mpaka wa 16. Kitabu cha ukoo wa Yesu.
Mathayo sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 16. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake, Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari, Peresi akamzaa Esromu, Esromu akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu. Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu. Angalia tunavyoendelea. Anasema hivi, Boazi akamzaa Obedi kwa Rutu. Obedi akafanyaje? Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa Daudi. Ukiendelea mbele anatuambia Yese akamzaa Daudi. Sulemani akamzaa Rehoboamu, Daudi akamzaa Sulemani, Sulemani akamzaa Rehoboamu, Rehoboamu akamzaa Abia, Abia akamzaa Asa, Asa akamzaa Yehoshafat, Yehoshafat akamzaa Yoramu, Yoramu akamzaa Uzia, Uzia akamzaa Yotamu, Yotamu akamzaa Ahazi, Ahazi akamzaa Hezekia, Hezekia akamzaa Manase, Manase akamzaa Amoni, Amoni akamzaa Yosia, Yosia akamzaa Yekonia na ndugu zake wakati wa uhamisho wa Babeli. Na baada ya ule uhamisho wa Babeli, Yekonia akamzaa Sheltieli, Sheltieli akamzaa Zerubabeli, Zerubabeli akamzaa Abihudi, Abihudi akamzaa Eliakimu, Eliakimu akamzaa Azori, Azori akamzaa Sadoki, Sadoki akamzaa Akimu, Akimu akamzaa Eliudi, Eliudi akamzaa Eliazari, Eliazari akamzaa Matani, Matani akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu. Umeelewa vizuri mtu wa Mungu? Sasa angalia, wale wanaojua hichi kitu kinaitwa family tree, ni mti wa familia. Huwezi kuondoa tawi lolote hapa. Hauwezi kumnyofoa mtu ukasema huyu hayupo. Kwa hiyo Rutu sio kwamba tu alikuwa anang'ang'ania kwenda na Naomi, na Oprah sio kwamba tu alipoteza nafasi ya kwenda na Naomi, lakini Oprah alipoteza nafasi ya kuingia kwenye ukoo wa Yesu. Ngoja nirudie tena. Huyu mama Rutu anamwambia mkwewe, ni kweli kabisa mume wangu amekufa na wewe ni mzee, lakini mimi naomba unisaidie kitu kimoja, nifuatane nawe mahali popote utakapoenda. Kifo tu ndio kitatutenganisha mimi na wewe. Lakini inawezekana moyoni anasema wewe kwa watu wako unaoenda siwezi kukosa kijana ambaye hajaoa, nitapata tu huko huko. Mimi siwezi kupoteza nafasi yangu namna hii, nirudi huku niolewe na hao jamaa, watu wa kwetu inawezekana hawana sifa njema. Mimi naomba niende na wewe, watu wako watakuwa watu wangu. Kwenye ile sentensi watu wako watakuwa watu wangu, kuna kitu kilijificha, maana yake nitaolewa kwenu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuna mazingira fulani hivi ambayo anaweza katokea. Huyu mama Naomi inawezekana alikuwa anaona anaongea kwa busara kweli kweli kwamba jamani, wanangu nyinyi rudini tu nyumbani, haya mambo bwana yameshashindikana. Rutu anamwangalia anaona, we mama, wewe hujui mimi ninachokifuata, we acha tu mimi niende na wewe, kwa sababu huku kwanza wananijua mume wangu amekufa na watu wengi sana ni wazito kwa wajane, ngoja niende huko kwa kwenu ambako hawanijui, na hisi kule nitapata mume sawa sawa. Sasa kwenye mazingira kama hayo watu wengi nawakuta. Unakutana na watu ambao unapita kwenye mazingira fulani hivi. Wengine unaweza ukahisi wanakushauri vizuri, wengine unaweza ukahisi wanakuambia mambo mazuri sana, lakini kumbe kuna njia wanataka wakutoe. Kuna mahali kumbe ungeelekea huko ungefanikiwa, kuna mahali kumbe ungeelekea huko ungepata muujiza wako, na kuna njia ambayo Bwana amekutengenezea, na shetani anachotaka akifanye akutoe kwenye hiyo njia, kwa sababu anajua miaka mitatu minne ukiendelea kudumu kwenye Kristo Yesu hautakuwa yule uliokuwa leo. Miaka 10, 15 ukiendelea kukaa kwenye imani hauwezi kuwa mtu wa kawaida, na shetani anajua kabisa na anapambana ili aweze kukutoa kwenye hiyo njia ili yeye afanye ya kwake. Na mimi ninaomba kwa jina la Yesu, huko ndani yako hautakubali kutoka kwenye njia sahihi. Oh, mwambie jirani yako hakuna kuchepuka kwa Yesu, hakuna kuchepuka hapa. Tunaenda pamoja. Utaendelea kumwombea mke wako na mume wako, haijalishi unakutana na majaribu kiasi gani, lakini hatutoki kwenye njia kuu. Tumeng'ang'ana hapo, tutaenda na Yesu. Haijalishi tutatupwa, tutaanguka, lakini tunajua tukisimama na Yesu usalama wetu uko kwake yeye, na tutasimama kwake yeye daima. Mwimba tenzi anasemaje? Kwake Yesu nitasimama, ndiye mwamba na ndiye salama yangu. Nitajificha hapo, sitaondoka hapo, nitadumu hapo, najua muujiza wangu umesimama hapo. Hatuwezi kuiacha hii njia. Mwambie jirani yako, hebu mtikise jirani yako, mwambie usiiache hii njia, mwambie usiiache hii njia, mwambie uko kwenye njia sahihi kabisa, mwambie shetani asikutengenezee tanzi na mtego. Kwa jina la Yesu, natamani niseme kwa makanisa ya Nzega, hii njia tuliyopo, Roho Roho ya kukutana pamoja, usije ukaondoka kwenye hii njia. Oh, roho ya kuomba pamoja ikidumu, shetani anatetemeka. Isaya 41 mstari wa 5 mpaka wa 7 unatuambia visiwa vimeona vikaogopa, ncha za dunia zilitetemeka, walikaribiana, walikuja wakatiana moyo, kila mmoja akamtia moyo mwenzake, na kila mmoja akamwambia mwenzake kazi yako ni njema, kila mmoja akamwambia mwenzake unafanya kwa usahihi. Roho ya umoja ikiwepo, shetani ataanza kujaribu kuingiza vitu ili mtoke kwenye hiyo njia sahihi. Oh, kuanzia semina hii na nyingine zitakazokuja, umoja utakaodumu katika Nzega, shetani anaogopa na anatetemeka. Katika ulimwengu wa roho naona anajaribu kila namna ya kutaka kuvunja, lakini tutadumu hapa kwa jina la Yesu. Usitoke kwenye njia. Fuatilia familia nyingi, wakati mnapotaka kuanza kuomba na kufunga pamoja kama baba na mama, ndio magomvi ya ajabu ajabu yanaanza kutokea. Shetani anajua mkishikana mikono mkafunga mkaomba, yeye nafasi ya kuingia kwenye familia anakosa. Anajaribu kuwatoa kwenye mazingira sahihi, kwa sababu anajua mkishikana mikono namna hii mkaomba, oh, mdharauni shetani, kwa sababu anajua mnachoenda kukifanya ni kitu cha msingi. Haijalishi kwamba mmekwazana vipi, alafu rudianeni, waambie eh, Bwana tuyaache haya, shetani asije akatujaribu. Shikaneni mikono muone kuna mambo yatafunguka, kwa sababu anachotaka kufanya ni kuwatoa kwenye njia. Mwambie jirani yako usikubali. Mwambie usikubali. Mwambie usikubali. Funika macho yako. Mungu, ninakushukuru kwa siku ya leo. Nikiona hapa kuna watu wengi sana, wengine ni watumishi wa Mungu, wengine ni waimbaji wakubwa, wengine wana karama za kuponya, wengine matendo ya miujiza, lakini kwa sababu tu hawajaweza kuitunza hiyo nguvu, wengine kwa sababu wamekutana na mambo yamewakatisha tamaa maishani mwao, wamerudi nyuma. Wengine ukiwaangalia hapa ndani yao wana karama kubwa mno, lakini kwa sababu wameshindwa kutunza hiyo nguvu. Nami ninaomba Jehova, kwa maombi haya tutakayoenda kuyaomba, Bwana ukatutembelee, Bwana ukatutembelee, Bwana ukatutembelee, Bwana ukatutembelee. Usituache hata kidogo, usituache. Bwana hu sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na wewe, mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe na yanikute mateso, sawa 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 na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri nikute mateso, sawa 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 na wewe. Basi niongoze safari mbele unichukue mlangoni mwa mbinguni, niingie na wewe, niongoze safari mbele Nisikilize vizuri, nataka uambie moyo wako jioni ya leo, ni marufuku kukata tamaa. Nataka uambie moyo wako jioni ya leo, ni marufuku kukata tamaa wala kuona umeshindwa. Ni marufuku. Unausemesha moyo wako, unausemesha moyo wako kabisa, usiogope, unausemesha. Sema kwa sauti, sema e moyo wangu. Ongeza sauti yako, sema e moyo wangu, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni marufuku kukata tamaa, kurudi nyuma na kushindwa. Ipo nguvu ya kukuvusha, ya kukushindia kwa jina la Yesu. E moyo, e moyo, e moyo, nisikie, nisikie, nisikie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moyo, acha kuhuzunika. Moyo, acha kusikitika. Moyo, acha kukata tamaa. Tangu leo mngojee Bwana, mngojee Bwana, mngojee Bwana, mngojee Bwana aliye afya, aliye afya, aliye afya, aliye uzima, aliye uzima, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kutamka shida ambayo imekusumbua kwa muda mrefu, labda mwambie moyo usikate tamaa. Mwambie hata kama unaumwa, moyo usikate tamaa. Hata kama unapata shida, moyo usikate tamaa, moyo usikate tamaa. Mungu, tunakuja mbele zako. Mioyo yetu wakati mwingine inahuzunika kwa sababu ya shida na mambo yanayotupata. Mioyo yetu inakata tamaa kwa sababu ya huzuni za muda mrefu. Wakati mwingine tumesubiri mambo muda mrefu, tumekutana na mambo ambayo hatujatarajia, mioyo yetu inachoka. Moyo wa mama ule unachoka, moyo wa dada yule unachoka, moyo unakata tamaa, moyo unahuzunika, moyo unatamani kuugua, moyo unatamani kukaa chini. E moyo, e moyo, e moyo, e moyo, sikia neno hili la Bwana, sikia neno hili kutoka katika kinywa cha Yesu Kristo. Moyo hutaki kukata tamaa. Jumapili yako inakuja. Inawezekana leo ni Ijumaa, uko msalabani. E moyo unahuzunika, e moyo unateseka, e moyo usikate tamaa. Jumapili yako inakuja. Oh, jiwe litaondolewa, litavingirishwa pembeni. Ripo shandara bakosiria. Mama yule moyo wake umehuzunika, dada yule moyo wake umekata tamaa. Kwa nini kukata tamaa? Bwana anauliza kwa nini kukata tamaa? Bwana anauliza kwa nini kuchoka? Ewe baba, umetafuta kazi muda mrefu, lakini kwa nini unachoka? Haimaanishi kwamba hiyo kazi haitakuja. Kwa nini unachoka? Kwa nini unachoka? Kwa nini unachoka binti? Kwa nini unachoka kijana? Kwa nini unachoka? Kwa nini unachoka? Ramashakoria banda baba saya. Mbona Bwana atakutembelea tu? Mbona Bwana atakutembelea tu? Muujiza wako uko njiani. Mbona? Kwa nini unachoka? Kwa nini unahuzunika? Oh, ipo nguvu ya Mungu ambayo inasubiri wakati wake, inasubiri wakati wake. Ipo nguvu ya kukuletea mme mwema, ipo nguvu ya kukuletea mke mwema. Usichoke, usihuzunike hata kidogo. Ripo shiandarabasa mandora bashaya ripo karamashata. Moyo usikate tamaa, moyo usihuzunike, moyo tulia kwa Bwana, moyo tulia kwa Bwana, moyo tulia kwa Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni kweli umeumizwa moyo, ni kweli umeumizwa moyo, ni kweli unateswa na hizo shida, ni kweli matatizo ya watoto wako yanakusumbua, lakini ndio ukate tamaa moyo. Usikate tamaa, usiugue moyo. Mbona furaha yako inakuja? Mbona muda wa kutolewa unakuja? Mbona muda wa kufunguliwa unakuja? Haleluya! Naona mkono wa Bwana unagusa moyo wako. Naona mkono wa Bwana unagusa moyo wako. Kuna watu mioyo yao ilishachoka kwa habari ya shida walizonazo, kwa kuwa wameombewa muda mrefu, wameshachoka, wameshachoka. Sikia neno hili la Bwana, usichoke. Bwana hajakuchoka bado, usichoke kwa kuwa Bwana hajakuchoka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa nini Unachoka? Kwa nini unachoka? Kwa nini unachoka moyo? Kwa nini unachoka? Kwa nini unachoka? Kwa nini unachoka? Nauliza. Bwana anauliza, kwa nini unachoka? Kwa nini unachoka? Mbona hiyo dhiki ni ya kitambo? Mbona hiyo shida ni ya kitambo? Mbona hiyo jaribu ni la kitambo? Kwa nini unachoka? Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unakaa chini? Kwa nini unaugua? Rabashianda rabasa. Bwana anaponya moyo wako mwanamke, Bwana anaponya moyo wako mwanaume. Ni kweli umetafuta kazi na kweli haukai na kazi muda mrefu, lakini moyo wako unaponywa leo. Haimaanishi ndio ukate tamaa. Jumapili inakuja, Jumapili inakuja, muda wa kutolewa unakuja, muda wa kutolewa unakuja, muda wa kutolewa unakuja. Naona kuna watu wengine wanatolewa, wengine wanafunguliwa sasa, wengine walishikwa pabaya. Oh, Yesu anawatoa. Ni kweli umepigania ndoa yako muda mrefu, lakini muda bado upo. Moyo wangu nataka nifanane nawe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, natamani, nataka nifanane nawe Yesu. Moyo wangu, acha ya moyo wangu, moyo wangu, ninataka nifanane nawe Yesu. Oh, uchungu usiwepo tena, huzuni isiwepo tena, maana Bwana siku inakuja, siku inakuja. Usikate tamaa, wala usihuzunike wewe, siku yako inakuja. Nifanane nawe Yesu. Haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu. Moyo wangu. Nyosha mikono yako miwili juu, sema asante Yesu kwa kuponya moyo wangu, kwa kuniganga moyo wangu na majeraha yote ya moyo. Nimekuwa huru sasa. Tenda kwa muda wako na kwa wakati wako. Ufundishe moyo wangu uvumilivu na kusubiri kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, nami nitamshangilia Bwana katika nchi ya walio hai. Mungu atakusaidia, utaona miujiza yote ukiwa hai kwa jina la Yesu. Amen.
Kwa nini kuzisumbukia kwa bure tabu na shida za muda? Kwa nini kuzisumbukia kwa bure tabu na shida za